Ianze kuja mbele, miguu itembee, yakasaka. Nasababisha moto kwenye ulimwengu wa roho. Ikapasata. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo, njoo. Yatoko shaka papa. Natumia jina la Yesu. Kule nyuma, kule nyuma, na amuru ng'ambo ya barabara na kuapisha wewe uliye ng'ambo ya barabara, ewe joka, ewe jini, msukule aliye ndani ya kibuyu, aliye njia panda, aliye shambani, njoo kwa jina la Yesu. Njoo, nasema nafanya vita kuanzia sasa. Njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njoo, njoo, shatokosaka. Na amuru watu wote, sema njoo, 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 njoo.
Mshangilie Bwana kwa makofi kwa sababu amekuleta leo katika uwanja huu, na siku ya leo Mungu anataka kufanya zamu kwa ajili yako na kwa ajili ya familia nzima. Na mimi bila kupoteza muda, ni saa nyingine ya kumkaribisha Mchungaji Josephat Gwajima ambaye leo ana kazi ambayo Mungu amemwambia nenda kaifanye katika viwanja hivi vya wazi vya Mbezi Luis. Sio kazi kwa ajili ya mtu mwingine, lakini nakwambia ni kazi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Siku ya leo ni siku ambayo yale mavazi ya ubaya na mavazi ya magonjwa na mavazi ya mambo ambayo usiyojua ni zamu yake kuondoka. Kama unalipenda jambo hilo, unalitamani jambo hilo na unataka lifanyike kwenye maisha yako, mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Hebu punga mkono wako basi hewani wakati baba anakuja kwa ajili ya neno. Baba, karibu.
Ninaomba sasa kila mtu tafuta mahala pazuri pa kukaa ukae. Kama nilivyokuambia jana kwamba leo tunarudisha msukule hapa. Narudia tena kama nilivyosema jana, leo tunarudisha misukule hapa. Mwambie mwenzako ni leo. Mwambie tena ni leo. Vizuri sana. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya kazi njema ambayo utafanya leo katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ninataka kusema kwamba leo tunataka kurudisha msukule. Tuna dakika chache sana kufika saa 12, tumebakiza kama dakika 40 na au 50 na tu, ambazo naomba nizitumie kwa haraka haraka kujaribu kumsaidia kila mtu anayetaka msaada. Niseme kwa kawaida kama nilivyosema jana kwamba neno mapepo au mashetani limeandikwa ndani ya Biblia mara 142. Neno uganga kwa maana ya uganga wa uchawi limeandikwa ndani ya Biblia mara 18. Na waganga kwa maana ya wingi au witch doctors wameandikwa ndani ya Biblia mara 21. Kuloga, to be bewitched au kuloga, kumeandikwa ndani ya Biblia mara 3. Mchawi au a witch or a wizard imeandikwa ndani ya Biblia mara 8. Lakini wachawi kwa maana ya wingi, plural form, wameandikwa ndani ya Biblia mara 20. Na kupiga ramli kumeandikwa ndani ya Biblia mara 4. Kafara kwa maana ya mtu kutoa kafara ya damu, kumtoa mtu au kutoa mbuzi, imeandikwa ndani ya Biblia mara 19. Faraki, ndugu zangu ambao tuna imani ya fulani, tunafahamu faraki ni elimu ya uganga ambao ndani yake kuna buruji kwa maana ya nyota na ndani yake kuna uganga, limeandikwa ndani ya Biblia mara 1. Hirizi imeandikwa ndani ya Biblia mara 4. Sasa unashangaa sana kama wachawi wameandikwa ndani ya Biblia mara nyingi hizi, alafu kafara imeandikwa ndani ya Biblia mara nyingi hivi, alafu mimi nikiongea kwa habari ya wachawi mtu ananiambia Gwajima, kwa nini unaongea kwa habari ya wachawi? Yameandikwa mara nyingi namna hii. Nisikilize vizuri sasa, nisome andiko halafu baadaye nikufundishe na baadaye tutarudisha msukule. Nitawaita msukule wote kule waliko, iwe ni nyuma ya barabara, iwe ni ndani ya nyumba ya mtu, watakuja hapa na watakuja leo katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Kama nilivyokuambia jana, mimi nahubiri watu wote.
Nahubiri Waislamu, nahubiri Wakristo, nahubiri wasio na dini. Na kwa Waislamu wote mlio hapa mjisikie vizuri. Waislamu, assalamu alaikum. Na Wakristo, Bwana asifiwe. Vizuri sana. Na wasio na dini si niwaambie nini, lakini mnajua nyie wenyewe. Nasoma kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 13 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 22. Useme, Bwana asema hivi, asema hivi, ole wao wanawake washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi roho zenu hai? Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi roho za watu ambao inawapasa kuwa wamekufa. Kwa sababu hiyo mmewaambia uongo na kuwapa faraja isiyopo. Mstari wa 20, basi Bwana asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Utamkuta mchawi mmoja anaitwa Simoni mchawi, aliyekuwa ameshangaza watu wa Samaria kwa sababu ya uchawi wake. Ni mchawi, ana jina la Kikristo Simoni, lakini ni mchawi. Ameandikwa ndani ya Biblia na ameshangaza watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo mchawi anaweza kuwa Mkristo na mchawi anaweza kuwa Muislamu. Ndiyo maana nikakwambia jana kuna aya moja kwenye Qur'an ambayo inasema kwamba na wachawi walimtaharakisha Mtume. Nasema uchawi ulishuka kwa mkono wa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli. Kwa hiyo uchawi hauna Muislamu na uchawi hauna Mkristo. Uchawi, mtu yeyote anaweza kuwa mchawi, lakini wachawi hawa ndio wanaharibu maisha ya watu. Ukimwona mchana ni mheshimiwa amevaa tai, ukimwona mchana ni mtu mwenye adabu, lakini usiku analuka na ungo wake anakwenda kuharibu watu. Hawa wote ndio nataka niwakomeshe leo na niwakomeshe kabisa kwa jina la Yesu. Sasa unisikilize vizuri, uwe uko kule nyuma, uko mbali, uko nyumbani, mimi nitafanyia kazi hapo hapo ulipo. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo mtu anasema mbona neno msukule kwenye Biblia halipo? Biblia inaweka wazi kwa habari ya watu kufufuka. Kwa sababu ya haraka yangu, kwa mfano, utaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Eliya amefufua mtoto. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Elisha amefufua mtoto. Kitabu cha Wafalme wa Pili, mifupa ya Elisha imefufua mtu aliyekufa. Ukienda utafika kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, utamwona Yesu amemfufua binti Yairo. Ukienda kidogo utamwona tena Yesu amemfufua kijana kwenye lango la Naini aliyekuwa ndani ya jeneza. Ukienda kidogo utamwona Lazaro aliyekuwa amekufa, amezikwa, ameoza, Yesu amemfufua. Ukienda kidogo utamwona Paulo amemfufua Eutiku aliyeangua kwenye gorofa ya pili alipokuwa ibadani. Ukienda kidogo utamwona Petro amemfufua Dorcas. Ukienda kidogo utaona Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema tangu saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza, mawe yakapasuka na makaburi yakafunguka. Unaona hata Yesu alipokufa msalabani wafu wakafufuka. Kwa hiyo swala la wafu kufufuka kwenye Biblia liko wazi. Nataka mtu asielewe kwamba Gwajima anasema watu wasife. Hapana, watu wanakufa. Hata mimi siku moja nitakufa, hata wewe utakufa. Kifo kipo. Ninachosema mimi, nakataa kifo cha kutengeneza. Mtu ambie mtu amekufa, kumbe mmemweka chini ya kitanda. Mtu ambie mtu amekufa, kumbe mmeweka ndani ya kibuyu. Mtu ambie mtu amekufa, kumbe yuko njia panda. Hicho sikubali, na leo nakwenda kuumbua wachawi hapa hapa katika jina la Yesu. Kuna maneno ambayo tumehubiriwa kwenye Biblia, tumeambiwa mhubiri anapohubiri anataja mistari, anakufundisha namna za kuepuka dhambi, namna ya kupata upako, namna ya kusikia sauti ya Mungu. Lakini mimi sitaki kuongelea hayo. Mungu ni mwema, amewapa watu. Biblia inasema kwa maana uweza wa Mungu umewakirimia vitu vyote vipatapo utauwa na uzima. Mungu ameshatupa vitu vyote tayari, isipokuwa wachawi na waganga wa kienyeji ndio wanaleta hayo yote, unajikuta maskini na una tabu. Kwa hiyo nataka nielezee sasa aina nne za misukule na baadaye nirudishe msukule hapa hapa. Aina ya kwanza. Aina ya kwanza. Take off permitted, take off permitted. Take off permitted, over.
Aina ya kwanza, na waruhusu wenye helikopta waondoke tafadhali. Aina ya kwanza ya msukule ambayo ningependa nielezee kwa haraka sana na kila mtu anisikie. Hawa mabwana wakiondoka tutaelewana vizuri. Vizuri sana. Naomba sasa unisikilize mimi. Aina ya kwanza ya msukule ni hii hapa, kwamba mtu anaanza kuugua. Unakuwa kwa mfano mtu amelala usiku, umelala usingizi. Unapokuwa umelala usingizi, unasikia unaitwa nje. Mara nyingi unasikia jina unaitwa Juma, Juma, lakini ukishtuka hakuna mtu anayekuita. Inatokea aina ya kwanza kwamba mtu unakuwa umelala usiku, wachawi wanakuja pale nje, wamekusanyika. Kwa kawaida mchawi mmoja huwa hawezi kuchukua msukule mtu, linakuwepo kundi la wachawi. Wachawi wanaloga kwa kufuata vihenge. Wachawi wa Sinza wana kundi lao, wachawi wa Mwananyamala wana kundi lao, wachawi wa Mbezi Luis wana kundi lao. Wachawi wana makundi, wanaalikana kwamba leo twende kwenye nyumba fulani, tunataka kwenda kuchukua mtu msukule. Kwa hiyo wewe sasa bila kujua wewe ni Mkristo au ni Muislamu, unakuwa umelala pale. Naomba watendakazi mtulie, muache watu. Watendakazi mtulie, kaeni hapa hapo, ni wakati wa hatari, ni saa ya hatari. Naomba kila mtu atulie pale pale, isiendelee chochote tafadhali. Kwa hiyo unakuta mtu sasa umelala usiku. Unapolala usiku wanakuja wachawi nje, wanaanza kukuita njoo, njoo. Wewe unaisikia sauti unaitwa, lakini wengine hawasikii. Unaamka ukiwa umelala kabisa, umefumba macho, halafu unafungua mlango wewe mwenyewe, unawakuta pale nje. Wanaondoka na wewe moja kwa moja mpaka kwenye mashamba yao. Ndio hii unakuta mtu amepotea, fulani haonekani, alilala ndani ya nyumba lakini hayupo. Ameitwa njoo, fulani njoo, akafungua mlango mwenyewe, akatoka mwenyewe, anawafuata, anawafuata, wakaondoka pamoja naye. Hawa ndio watu naona nimepoteza mtoto, kaka hayupo, tuliamka usiku hayupo, anakuwa yuko kwenye mashamba. Wanapomtoa nje hapo, wanapumbaza akili yake, anakuwa kama mwenda wazimu. Kama wamemchukua Dar es Salaam, wanaweza kumpeleka Sumbawanga akaanza kufanya kazi za kwenye mashamba kule. Kama wamemchukua Dar es Salaam, wanaweza kumpeleka labda Mbeya au mahala popote. Unaweza ukamkuta mtu shambani anafanya kazi, kumbe huyo mtu alichukuliwa Moshi au alichukuliwa Iringa au alichukuliwa Mwanza, amepelekwa mahali. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni wengi sana. Utawakuta kwenye mitaa ni kama kichaa, anafanya fanya kazi, lakini aliitwa akapotea mzima mzima. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya msukule ni hii kwamba unakuwa uko nyumbani unajisikia unaanza kuumwa, unaumwa hasa kichwa cha mbele, unasikia hapa pana wanga, kichwa kina wanga. Sasa wachawi wanataka kukuchukua. Wachawi wakitaka kumchukua mtu wanapanga siku, wanapanga na tarehe ya kukuchukua. Unashangaa kichwa kinaanza kuuma, mtu anaumwa, ni mgonjwa, anaumwa, ni mgonjwa, anaumwa, anazidiwa. Wakiona umezidiwa, wanaweza kutengeneza ugonjwa wowote, ama kifua, ama moyo, ama lolote. Watu wote mkajua kabisa huyu mtu anaumwa, ni mgonjwa, na mkajua ni mgonjwa. Siku ambayo wanamchukua, anakuwa kama yuko ndani ya nyumba, wanakuja usiku kumchukua. Huyu mtu anaumwa, ni kaka yako, ni dada yako, unashangaa anaanza kusema ndani, jamani hewa haimtoshi, jamani hewa haimtoshi. Kumbe wale wachawi wako pale nje wanataka wamchukue. Jamani hewa haimtoshi, jamani hewa haimtoshi, jamani, jamani hewa haimtoshi, ili mumtoe nje. Mtakapomtoa nje, wako pale nje. Mkimtoa nje tu wanamkamata, wanaondoka naye. Halafu kuna aina ya majini ambayo yanaweza kuvaa sura ya mtu. Lile jini linaambiwa vaa sura ya mtu ufanane kabisa na huyu. Kwa hiyo huyo mtu wanamchukua, wanaondoka naye, alafu wanaleta gogo. Linaweza kuwa gogo la mgomba au gogo la mnazi, linalazwa pale, alafu linanuiziwa, linanuiziwa, linaambiwa ufanane na mtu huyu, linafanana na mtu huyo kabisa. Sasa huyo mtu alipotoka nje, wameondoka naye akiwa mzima mzima, lakini nyie mnawaza amezidiwa, akirudi ndani utaona mtu amejikunja, amefariki. Lakini huyo mtu sio kwamba amefariki, wameondoka naye mzima mzima. Akifika pale nje wanaondoka naye, wanakwenda naye mashambani.
Sasa huu mwili uliobaki mnaona kama ni mtu, lakini sio. Wananuizia, wanaliambia jini, vaa sura ya mtu huyu, linavaa sura lakini ni gogo. Mpaka wale wenye macho kwenye msiba wa namna hii, akifika mtu anataka kuomba, watu wanakataa, wanasema hapana, usiombe bwana, sio dini yetu. Kwa nini? Unajua, kwa sababu hilo ni gogo. Watakapoomba watu litajulikana kabisa ni gogo, na wachawi wataumbuka. Ndio maana leo nataka nifanye kazi ambayo wewe mwenyewe utaiona kwa jina la Yesu. Utakuta misiba ya namna hiyo, unawaambia tu niombe. Ilitokea kule Tandika, binti mmoja wa Kiislamu anaitwa Khadija akafariki. Alipofariki, mchungaji wetu akawa anapita pale, akaona hema, akamwambia jamani muombee. Wakasema bwana ameshafariki. Akawaomba sana wale ndugu zetu wa Kiislamu, wakasema bwana omba. Hata hivyo sasa amekufa. Alipoomba akaomba akaomba akaomba, ghafla huyo mtu akaamka, ameshafariki. Lakini anasema alikuwa ndani ya nyumba ya mtu, alikuwa mahali, wakaja naye kanisani. Haya yanatokea na yanatokea sana sana. Sasa aina hii inakuwaje? Aina hii inakuwa hivi kwamba huyo mtu ni gogo, wanaondoka naye. Sasa hilo gogo nyie, kwa sababu mmeachiwa gogo, mnaweza kwenda mpaka mochwari. Mnaliona ni gogo kabisa, mnamwona ni mtu 100%, mnaweka mochwari mle, lakini mtu yule aliyechukuliwa anakuwa yuko ndani ya nyumba hiyo hiyo, wanamweka nyuma ya mlango, nyuma ya mlango, hiyo nyumba hiyo hiyo alipofarikia marehemu. Marehemu yupo, lakini yuko nyuma ya mlango, wamemshikilia yeye, hawezi kuongea, anataka kuongea lakini hawezi kuongea. Sasa nyie mnakwenda kule mochwari, mnachukua huo maiti.